Huyu haamini kuonywa, haamini kuambiwa umekosea. Ukimwambia tu umekosea, anaanza manunguniko, anakasirika zaidi. Yeye anakimbilia, umenionea, umenionea, mimi hamuoni hata jema hata moja kwangu, umenionea. Pumbavu, mema yako hayafichi, hayazui ubaya wako. Yaani mema haya hapa na shuti hapa mpaka macho yanaacha kuona, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Si swala la kwamba ukishakuwa na mema mengi unakuwa umesha qualify, huna mabaya au mabaya yako hayatasema. Kama na purupuru, mama kanaongea naye na mtu analalamika tu pale, mimi mama, yaani haumuoni hata jema hata moja. Nikamwona tu jambo moja nikasema, haya nayo kweli mama yako ndio asigeuke akaenda kuwaka moto nyumbani. Na kila muda tu ni kuishi unaonewa tu. Hapana, ameshaonea akacheka cheka, akaondoka, ajui hata kuondoka kwake kunaonekana tu kwamba ukuli kuondoka kwa sawa, akaondoka pu pu pu. Kafika asubuhi, mama, mimi nimeenda kumuona Nkolea, mama yangu anaumwa kule. Nikasema mnajuaga sana wanaumwa kama kuna vitu vitaki kanisani. Akaenda kule kafika, nikasema usimpigie simu, usimwandikie message. Na anakuwa naye hapigi wala haandiki, na ni kweli huyu sio kawaida. Ipita mpaka saa 8 hajapiga simu kwa mama yake, wala hajaandika. Nadhani akataka kumnyosha. Ikapita siku nzima mvua. Hajatuma. Kesho yake ndio akawa anapiga, mama, mafuta uninunulie mama, na mimi nataka mafuta, nakuja leo. Sema ameshapona Mkobela, njoo. Mkobela ni mama yake. Akaja hapa, mimi sikusalimiana naye, nikasema dogo, mtu mzima atishie nyao. Usiwe ni mtu wa kututisha, tusiongee ubaya wako wote. Yaani ikishafika tu mara ukaona na kanisani nako ni kama tumekushambulia, tumeongea ubaya wako, dawa yako ni kwenda kumsalimia mama anaumwa. Nikasema sasa nataka nikushambulie bila salamu ili uondoke hapa, nitakuwa nimetingwa sana usiku wa leo, wala asubuhi. Hili sio kanisa ambalo utaishi unavyotaka. Ulikuwa unavyotaka, ndio maana ulikuwa na ukaamua kuja, kwa sababu ulitaka uishi ambavyo wengine wako, ambavyo wengine wanapiga hatua. Hautaishi kanisa hili unavyotaka. Hebu mwambie jirani yako, hautaishi kanisa hili unavyotaka. Utaishi kanisa hili neno la Mungu linavyotaka, na waliokutangulia wenye sifa njema walivyo ndivyo utakavyokuwa. Hutaki SEPA. Mimi hakuna uliye maarufu unalipita neno la Mungu, wala hakuna uliye na thamani unalipita neno la Mungu, wala hakuna wingi wa idadi yenu unapita neno la Mungu. Nataka na watu familia waweze kujua, mimi siamini katika wingi wa watu, siamini katika ubongo wingi wa watu, mimi naamini katika ubora wa watu. Hata tukiwa watatu, tuwe ni watatu tuliojihakikisha. Ni hakika unaweza kukuta na mambo magumu yanakutinga, lakini maidie, ukishafika kwenye kutamka kuwatamkia mabinti, kutamka kuwatamkia wanaume, umenigusa pengine.